Sheria 38, 39 na 42, na kanuni ya 38 inaeleza jinsi uchaguzi wa mwenyekiti wa naibu wa AUC. Kanuni ya 39 inahusu uteuzi wa makamishna wa wawakilishi wa kijiografia. Mkoa husika ambao mwenyekiti wa naibu wake utakuwa ni kamishna mmoja. Makamishna hawa watakuwa wanawake au wanaume wenye uzoefu. Pia wanafaa kuwa na sifa za uongozi zinazolingana na rekodi nzuri ya utendakazi. Nayo kanuni ya 42 inatoa utaratibu upigaji kura wa wajumbe wa tume ya AU na makamishna. Tayari Baraza Kuu lilichagua na kuteua makamishna tarehe 12 hadi tarehe 13 mwezi wa Februari.
Tarehe 15 16 Februari, baraza la wakuu wa nchi na serikali litachagua na kuteua mwenyekiti na naibu mwenyekiti. Uchaguzi wa mwenyekiti na naibu utaendelea hadi mmoja wa wagombea ambapo watapata kura kwa wingi wa theluthi mbili. Mchakato wa upigaji kura utaanza na wagombeaji wote kwenye kura. Mchakato utafanyika mara tatu. Iwapo raundi ya tatu itasalia bila mgombeaji yeyote kupata thuluthi mbili ya wengi, basi kura itakayofuata itatengewa wagombeaji wawili walio na kura nyingi zaidi.
Na ikiwa wagombea hawa wawili hawatapata wingi wa theluthi mbili Kirobi, ambayo ni inchi 33, basi mwenyekiti atasimamisha uchaguzi na naibu mwenyekiti mpya atakuwa kaimu mwenyekiti wa tume ya AUC. Huu ni uchaguzi wa sita tangu mwaka 2002 na utaendelezwa kwa mchakato wa upigaji kura wa siri.